Mamangu.
Salama.
Kwema.
Kwema.
Naona uko kwenye shauku ya kumsubiri rais. Nini ambacho unatamani kumwambia?
Sina cha kuambia, namshukuru Dr. Mama Samia Suluhu Hassan.
Kwamba
Tumempokea kwa vizuri sana.
bana mkuu salama. Kwema. Nizungumze na mzee wangu hapa. Shikamoo mzee wangu.
Marhaba, habari gani bwana?
Safi kabisa. Naona mapema huko hapa unamsubiri, unataka kusikia kile ambacho anasema rais.
Ndio.
Nini jina lako nani kwanza?
Mimi jina langu naitwa Hasani Mtakata.
Okay, niambie nini ambacho kimekusukuma umekuja hapa?
Kilichonisukuma kuja hapa ni kutaka kuangalia na kusikiliza sera za rais ambazo atakazo kutuambia leo. Leo.
Wanatemeke, mambo gani ambayo mmefanyiwa na mgombea huyu?
Temeke mambo mengi, kuna barabara, kuna sasa hivi kuna mwendo kasi na kunatarajia kupata mwendo kasi mwingine wa kwenda barabara mpaka Chama nani Kongowe. Ndio hayo ambayo tulikuwa tunategemea kupata kutoka kwake.
Kipi sasa ambacho mnatamani kumwambia hapa?
Tunatamani kumwambia kwamba atakapochukua madaraka atukumbuke na mabalozi wa nyumba kumi kidogo, japo kwa kutusaidia vocha vocha za kutembelea wajumbe wetu.
Okay, asante sana.
Asante bwana.
Zungumze pia na mzee wangu hapa, heshima yako mkuu.
Naam.
Niambie jina lako alafu niambie kile ambacho kimekusukuma kuja hapa.
Mimi kwa jina naitwa Bwana Rashidi Uledi, ni mjumbe wa serikali ya mtaa Machinjioni, kata ya Mianzini. Tumekuja hapa uwanjani ili kuja kutimiza azima yetu ya kumpokea mama na kushuhudia kampeni yake katika eneo letu hili la Temeke. Kusema ukweli, nimeridhishwa na hakika tunatiki, tunatiki, tunatiki na tunatikisika mpaka Oktoba 29 Mama Samia anaingia Ikulu.
Temeke ya sasa na Temeke iliyopita ipoje?
Temeke ya sasa na Temeke iliyopita ina mabadiliko makubwa. Sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya miundombinu ikiwemo barabara, miundombinu na hususa wafanyabiashara nao wameweza kujaliwa. Ila na hakika kwa awamu hii inayokuja, na hakika mambo yatazidi na mipango itazidi na ilani ya utekelezaji ya Chama cha Mapinduzi itaendelea zaidi kuzingatiwa.
Unasema mwendo kasi Temeke sasa imefika. Nini wana Temeke mnasemaje?
Sisi wanatemeke tunashukuru toka awamu iliyopita mpaka awamu hii tuliokuwa nayo, nina hakika si mwendo kasi, bali naona ni mengi tu yaliyopo hadharani, hususan aliyotekeleza mama na aliyoahidi mama. Kwa hiyo yote na hakika yataenda mbele. Tumuunge mkono wa Tanzania wote, tuna hakika tuko na mama, tutapambana naye.
Asante sana.
Haya, asante sana.
Zungumze pia na mkubwa hapa. Bwana, heshima yako mkuu.
Na kwako pia.
Niambie jina lako afu niambie unaonekana uko na furaha kweli kweli.
Naitwa Saleh Juma Lugoma, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, jimbo la Mbagala, kata ya Tuangoma. Nimekuja kufurahi kusikiliza sera za mama. Hakuna kama mama hapa duniani, wote tumezaliwa na mama na tunamsapoti mama, tunamuunga mkono mama. Mama ndo kila kitu katika hii dunia, katika maisha yote mama atabaki kuwa mama.
Yapi ameyafanya Dr. Samia mnasema lazima mpe tiki zenu?
Mengi sana kayafanya, tunaweza tukayaongea tukakesha, lakini kwa barabara, nishati ya madini, umeme, elimu, hospitali, shule tunaziona kwa jitihada za mama. Watu wanaomchukia mama hawana akili. Mama atabaki kuwa mama.
Wewe ni kijana, vijana wengine wanasema hawatoshiriki uchaguzi. Ujumbe wako?
Washiriki wasishiriki, itakula kwao. Tutoshiriki tutampa mama. Kwa kadari ya Mwenyezi Mungu, mama anaweza kupita 100% Wakienda waende, wasipokwenda wasiende, lakini mama kupita ni lazima. Mama tunamkubali kila kona, kwenye jimbo letu, kwenye kata yetu, mama anapita kwa kishindo.
Okay, asante sana. Zungumze pia na mama yangu hapa, unipe mawili matatu. Niambie jina lako afu niambie nini ambacho nakitamani hapa.
Naitwa Hamisa Mohamed, mkazi wa Yombo Vituka, mtaa wa Machimbo. Nimekuja kumsikiliza mama kwa sera zake. Hakika hakuna kama mama. Mama ndiye kila kitu.
Tuache maneno madogo madogo. Ninatamani mama awaonyeshe wapinzani nini ambacho anatakiwa kufanya na nini ambacho amekuja kutueleza hapa. Ni hayo tu, hakuna kama mama. CCM oye!
Unasema hakuna kama mama, na vijana ambao wapo Tanzania hii, kuna wengine wanatumika, wanapewa maneno maneno chokochoko hizi, wao wameshindwa kujua hakuna kama mama.
Nafikiri wameshindwa kujua kama hakuna kama mama, kwa sababu hakuna aliyekuwa kwenye dunia bila mama. Hakuna ambaye yuko leo bila ya mama. Na baba yupo, hatukatai, lakini hakuna mama. Tumpe maua yake, tunayaona toka enzi ya marehemu Magufuli mpaka sasa kwa mama tunayaona. Mama tumpe maua yake.
Okay, nini ambacho unaambia sasa vijana hawa sasa, wewe kama mama pia,
Yaani tuseme ni utandawazi, tuseme ni fikra ndogo ndogo, situkani, samahani kama nitakuwa nimekosea, lakini mimi huwa na base sana kwenye imani. Sawa, ukiwa na imani, kila aliyeko pale ambaye atakuongoza, yeye kapewa mamlaka na Mungu akuongoze. Yeye si mtoaji wa riziki, tufanye kazi. Mlani Diamond alisema watu wafanye kazi, walimshutumu, lakini ni labda kauli alivyoifikisha. Lakini tufanye kazi kwa nguvu, kwa jasho, tutafanikiwa.
kwamba tuache kulaumu laumu, tufanye kazi.
Tufanye kazi, tuache kulaumu laumu. Mimi si kwamba nafanya kazi serikalini, hapana. Mimi ni mama wa nyumbani, sawa, ambaye naletewa, lakini nashukuru napata riziki yangu, anayetoa riziki ni Mungu. Tuache kulaumu. Ni hayo.
Sawa, kwa hiyo wanaofikiria maandamano waache mambo hayo.
Yaani maandamano kwa kweli waache. Nawaomba, kwa sababu Tanzania yetu ni ya amani, tuishi kwa amani. Kikubwa tumuombe Mungu tuliye naye, ambaye atapewa mamlaka ya kutuongoza, atuongoze kwa amani.
Okay, asante sana mama.
Haya, asante sana.
Hebu niambie jina lako afu niambie kile ambacho unakitamani na kimekuleta hapa.
Jina langu naitwa Ramadhani Mjenge, ni mjumbe wa halmashauri kuu tawi la Amani Gomvu kutoka Kigamboni. Mimi nategemea kwamba uongozi mzuri, kwa sababu CCM waga hawana dogo. Wanapoweka kiongozi, wanaweka kiongozi mwenye busara, mwenye upendo na mwenye kujali jamii yote ya Kitanzania bila kubagua.
Okay, yapi ambayo Rais Samia ameyafanya mnaamini kwamba mnapaswa kumpa nafasi tena?
Ameyafanya mengi. Kuna vitu ambavyo amevikuta kupitia mgombea wa awali, amevifanya na amevikamilisha. Tumeona kuna mradi wa umeme ule wa Rufiji, naona umeshakamilika, umeme unakuja. Kuna barabara nyingi tu ambazo amezitengeneza. Sasa hivi reli ya mwendo kasi inakaribia kufika Dodoma, kote ishapita sasa hivi inaendelea. Kwa hiyo nafikiri bado ana kazi ya kuipeleka mbele Tanzania yetu.
Wito wako kwa Watanzania hasa kuilinda amani ya nchi ni upi?
Wito wangu wa Tanzania, tuwe watulivu. Migogoro haina tija. Amani ni kitu muhimu kuliko ni kitu kingine chochote duniani. Hauwezi ukaabudu, hauwezi ukaenda shule, hauwezi ukafanya kitu chochote bila ya amani. Amani ndo namba moja.
Vijana wanatumika, inadaiwa hivyo. Vijana inadaiwa wanatumika, vijana inadaiwa wanatumika.
Vijana. Vijana unajua ni watu wa kwenda huku na huku, lakini tukiwaelekeza vizuri na sisi kama watu tukiwakaa tukiwajadili vizuri vijana hawatakwenda huko, wataenda, lakini mwisho wake wataona kwamba ukweli uko wapi.